Kwa hiyo ninachotaka kusema, wafadhili hawa wamekuja kwa heshima kubwa kwamba matumizi yenu ni mazuri, matumizi ya nchi ni nzuri, na ndiyo maana natoa pongezi sana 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 kwa wote wanaoshughulikia masuala ya afya kwa matumizi mazuri. Natoa pongezi sana kwa halmashauri hii ya Madaba. Mkurugenzi yuko wapi? Hongera sana, hongera sana, kwa sababu leo ningekuja hapa nikazikuta hizo 445 hakuna majengo, nikukute wewe tu majengo hayapo, na wewe ungepotea leo hii hii, lakini wewe umetimiza wajibu wako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa hapa yuko wapi? Hongera sana. Napenda viongozi wanaosimamia fedha za nchi, viongozi wote, mwenyekiti wa CCM, makatibu, katibu tarafa, madiwani wa kata hii na halmashauri wako wapi? Hongera sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia hii. Lakini nawapongeza sana wananchi wa Madaba. Huu ni mwanzo tu, Madaba itabadilika. Naomba muamini hivyo. Mlitegemea siku moja mabalozi wa nchi mbalimbali wasimame hapa Madaba kweli? Waanze kudabadaba hapa wote hawa? Ni kwa sababu ya kazi nzuri mnayoifanya. Lakini niwashukuru sana tena wananchi wa hapa Madaba na wananchi wa Ruvuma kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha. Leo ninamaliza ziara yangu katika mkoa wa Ruvuma. Mapokezi yalikuwa mazuri sana. Kwaya, wapiga ngoma, wana michezo, mmefanya mambo mazuri sana. Waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu mna ushirikiano mzuri sana. Nimejifunza mengi kutoka kwenu. Viongozi wa wilaya, wa mikoa, mapokezi niliyoyapata hapa siwezi nikayasahau. Ninaondoka, acha tu. Ninaondoka. Hawa wananyeshewa na mimi ngoja ninyeshewe tu kidogo baraka za hapa hapa. Ninaondoka nikiwa naipongeza mkoa huu wa Ruvuma kwa uchapakazi, kwa mshikamano na kwa kuyasukuma maendeleo mbele. Nataka niwahakikishie mimi kiongozi wenu pamoja na viongozi wenzangu tutaendelea kuunga mkono juhudi zenu mnazozifanya. Tembeeni kifua mbele, endeleeni kushirikiana. Ruvuma kweli inavuma kwa maendeleo ya kweli. Hongereni sana sana sana. Ndugu zangu mabalozi na watendaji wote, nawashukuru sana.